So yes guys, ili liwe funzo kwa watu wote ambao wanataka kusafiri, kwa kila mtu yule ambaye anataka kusafiri, before utoe pesa zako ama before uamue kusafiri either nchi yoyote ile, special tunaongelea sana wale ambao wanataka kusafiri nchi za Arabuni, wajue ya kwamba hata ukafanya medical Kenya ama Uganda ama Tanzania, nchi yoyote ile ambayo umetoka ili usafiri kwenda Arabuni, hata ukafanya medical ya 50, 40, 20, ujue ya kwamba ukishafika huku, ukishawasili huku, hiyo wiki ya kwanza ama ya pili haitaisha, lazima wewe upelekwe medical, ukafanywe medical ndio uonekane tena kwamba uko sawa ama huko sawa. Wenyewe wanasema ya kwamba you be seen whether you are fit to work or you are not fit to work. So guys, kisa kilichomtokea huyu kijana wetu ni kwamba alitoka Kenya na alifanya medical cha kweli kabisa. Medical Kenya alifanya kulingana naye mwenyewe, medical alifanya na mpaka pepa zake akatuonyesha kwamba amefanya medical kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna ugonjwa fulani ambao huu alikuwa nao kitambo, lakini akifanya medical Kenya haukuonekana. But kama tunavyojua wenzetu wako dunia ya pili kiukweli, kulingana na vile ambavyo wanatumia mashine zao. So alipofika huku akafanya medical ile ambayo inahitajika, kampuni inampeleka akafanya medical na akapatikana kwamba yuko unfit. Kwa sababu gani? Kulipatikana kuna scar, yani kuna kidoti fulani hivi cha TB ambacho alikuwa ako nacho siku zote hizo akiishi Kenya, na the guy alikuwa yuko vizuri, aishi vizuri, lakini hapo nyuma nyuma kiasi alipokuwa yuko shule, huyu kijana alikuwa anacheza rugby na ile rugby ilimfanya mpaka akapatikana na TB. Na haimaanishi watoto wanaocheza rugby wanapatikana na TB. There are some ambayo ina cause mpaka na mtu anaweza patikana na TB. Na nieleweke ya kwamba kijana hakutuambia rugby ndio ilimpa ya TB, japo yeye alituambia alikuwa akicheza rugby akiwa mtoto mdogo, yani akiwa shule, high school that is. So unaona aliposafiri akaja akapatikana na scar, na toka yuko Kenya ile TB ilimshika akiwa ndio yotoka high school, ile TB ilimshika na akapata matibabu polepole, akafuatilia, akapewa madawa, akafanya kila kitu ambacho madaktari walimwambia afanye na akapoa mpaka akawa yuko vizuri, akaonekana yuko sawa kabisa. After almost 10 good years, miaka 10 baadaye, mvulana ndo akaamua asafiri, na hiyo pesa ilimchukua muda mrefu kulingana vile familia yake ili hustle, familia yake ilienda mbio sana kupata 150,000 ndio kijana aweze kusafiri. Wakatafuta hiyo pesa kwa udi na uvumba mpaka wakaipata, wakamshikisha agent, kijana akatafutiwa visa, akatafutiwa ticket, huyo akachukua moyo akaja zake ndani ya Doha Qatar, that is 974. Na kisa ambacho nimekipata kwa familia yake ni kwamba aliketi wiki moja, jamaa akapelekwa medical baada ya siku 3, that is akapelekwa medical. Ile wiki iliyofuata kampuni ilikuwa imejua kabisa whatever is going on kuna huyu kijana, walikuwa washapata tayari information ya kwamba ujumbe umewafikia ya kwamba huyu kijana bana amefail ile medical, yani ile medical yake imefail, yani kutafutwa kwa madawa haiwezekani tena, ni sasa arudi nyumbani, aenda akatibiwe akiwa nyumbani, kwa sababu kampuni ilikata kumchukua, kwa sababu ile kazi ambayo alikuwa ameitiwa ilikuwa ni kazi ya cleaning. Wakacheki kazi ya cleaning inafaa mtu ajikakamue, atumie nguvu na atafanya kazi kwenye mazingira tofauti tofauti, na kwa sababu huyu tumempata na kidoti cha TB ya kwamba anytime kinaweza kikarudi kulingana na ile kazi ambayo tutampea. So kampuni akaona si vizuri si tuchukue riski, yani hawakucheki ile kwamba si mbona tumchukue alafu baadaye ije lete shida ituangukie sisi tena, kwa sababu kama tunavyojua once ukishasafiri kampuni ikideclare kwamba iko na wewe na kushughulikia, basi ukiwa mgonjwa kampuni nafai kushughulikie mpaka upoe, kama kuregesha nyumbani ni kuregesha nyumbani. Hiyo ndio sheria iko, na kama watakuregesha nyumbani ni maelewano yako wewe mwenyewe urequest kwenda nyumbani, yani unahitaji wewe mwenyewe kwenda zako nyumbani ukashughulike nyumbani, wewe mwenyewe umerequest. Lakini ile sheria ambayo iko ni kwa sababu kampuni ilikuchukua ukiwa mzima na walikupeleka medical ukiwa mzima, basi kama kukuregesha nyumbani wakuregeshe ukiwa mzima, na hiyo ndio sheria inafuatiliwa ndani ya Doha Qatar huko, na mpaka leo tunavyoongea, that's how it is. So kijana wetu alipopata information kwa kampuni ya kwamba bana huyu kijana bana umefail medical na hivyo basi tutakutafutia tikiti yako very soon urudi zako nyumbani. Kijana alisikia kuumia, roho ilimuuma kwa sababu ya cheki kule ambako yarudi siku nzuri. Akiangalia familia yake kule ambako yarudi vile ilivyong'ang'ana kupata pesa ili kijana asafiri aje afanye kazi, alafu leo ameambiwa medical yake si nzuri. Na sasa tatizo kubwa ni kwamba kampuni ile time ikimwambia medical yake si nzuri, hawakumwambia kama shida ni nini. Na kijana kwa sababu yeye alikuwa yajua 100%, alikuwa yajua wazi kabisa yeye haezi kuwa ati ako na TB, kwa sababu alitibiwa TB na maradhi ya TB akamwisha kabisa kabisa alipokuwa toka aliko mdogo. So alijua kabisa 100% plus 1 ya kwamba mimi haiwezekani ni TB. So ile tu alipopigiwa simu na kampuni kuambiwa kwamba medical yako wewe bana imefail, That mean that tutakutafutia tikiti urudi zako nyumbani. Kijana alishtuka, roho yake ikapasuka kiasi ya kwamba akapoteza maisha yake kwa kujinyonga mwenyewe ndani ya room, baada ya kuwa wale vijana wengine wameenda zao kazini, yeye yuko peke yake ndani ya ile room ambayo amewekwa. Yale mawazo aliyokuwa nayo, yale mawazo yuko peke yake pale, yawaza nyumbani kutakuwaje, kutaendaje, nikirudi nyumbani nitaambia mimi mama yangu. Yeye akili yake kulingana naye mwenyewe ama kulingana na marafiki zake, alikuwa akiwaambia kwamba yeye ako na ukimwi, yani ana ukimwi. Yeye akili yake inamwambia bana, mimi niko na ukimwi na sasa hii nitashikwa. Sasa yeye akili yake iko inamtuma hivyo, kuna ukimwi, kuna ukimwi, kuna ukimwi. Maskini ndio pale akaamua kujinyonga. Na kisa gani kilifanya ajinyonge? Ni kwa sababu alikuwa hajui kule kwao tena atasema nini, hajui wazazi wake atawaambia nini. Wakati waangalia wazazi wake ni hohehahe, wazazi wake wamehangaika kupata hiyo pesa kwa mikopo, kwa kila kitu, ili kijana asafiri aweze kufanya kazi. Lakini mwisho wa siku kijana akaja akajiua, na kisa cha kujiua ni kwa sababu alifanya medical, medical ikafail, na akajua wazi kabisa hawezi endelea na kazi, na kicheki kurudi nyumbani ni mseo, watamuonaje? Watu watamcheka, familia yake itachekwa, ataonekana amefelisha familia, ataonekana amepoteza pesa za familia, of which baadaye sasa ndo after kwamba polisi wamekuja wamefanya investigation, kisa na mkasa kwa nini kijana alijiua, ndo watu wa ile room wenye walitupa information ndo tukavisit hiyo family ya kwamba watuelezee whatever happened, eh. Watu wa ile room ambao wanaishi na huyo kijana ndo ilibidi watu wapewe waitwe kwa polisi ili wakapeane information what was happening. So wakaenda wakaambia polisi ya kwamba huyu kijana alikuwa ajilalamikia, asema kwamba amekopa pesa nyumbani na sasa medical yake imefail na yajua wazi kabisa ni kwa sababu ya ukimwi. Sisi tukamwambia asubirie mpaka apate information kwa kampuni ili ajue shida ni nini, labda atapewa matibabu, ataelezewa, atakuwa counseling. Lakini kijana yeye alikuwa yawaambia wenzake ya kwamba yeye alilala na mwanamke Kenya before asafiri, na kulala na mwanamke wake, hakulala na mwanamke wake na mpira, na yajua kabisa mwanamke wake ndo alimpa ugonjwa, na mpaka sasa hii alifikiria kuna ugonjwa, ndio maana akaona jiue, kwa sababu nyumbani hakusingekalika wakati angerudi vile vile alivyo. So hichi ni kisa ambacho kinatufundisha kama sisi ama kama wale wote ambao wanataka kusafiri ama wale ambao tayari washasafiri, na haimaanishi mwisho wa kusafiri Uarabuni ndio mwisho wa maisha guys, na regelea tena, haimaanishi ya kwamba mwisho wa kusafiri Uarabuni ndio mwisho wa kusafiri maisha. Kuna wale ambao wanatafuta riski kokote, na Mwenyezi Mungu ameandika riski ya kila mtu mahali popote vile. So ukisafiri Uarabuni, ukiona umefeli medical, ukiona umefutwa kazi, ukiona kumefanyika la kufanyika, ukiona kampuni imefeli, ukiona kazi imeisha bila wewe kujua, just get to know that si riski yako. Haikuwa riski yako kusafiri. Ulijilazimisha ukajipeka mbinde wewe ukalipa pesa ili usafiri, wewe ndo ukajiokoe maisha yako, lakini Mwenyezi Mungu hakukuandikia riski yako Uarabuni. So we rudi ujirebuild tena, ujijenge upya. Kama ni pesa imepotea, tafuta ingine, kwa sababu mwisho wa siku hujakatwa mikono. Ni medical, labda umefail, utakuja utafanya matibabu mwenyewe na utajijenga mwenyewe, uanze vizuri, uanze upya, na I'm very much sure you'll regain rather than killing yourself. Haitakusaidia cha ukweli, kwa sababu naregelea tena kwamba itakutia maradhi mwenyewe, utatia maradhi familia yako na mwenyewe utajiandikia madhambi, au sio? And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video, sio?